Mtazamaji wetu wa Ntwiro Media, je, umewahi kutambua asili ya upepo na uelekeo hasa kiasili kwa kutumia kidole kimoja hasa pale unapokiweka kwenye mate? Hebu twende kwa wataalamu waweze kutuelekeza ni namna gani ambavyo tunaweza tukatambua upepo na uelekeo wake, hasa unatoka wapi na unaelekea wapi. Karibu.
Kwa majina naitwa Festo Rafael Kinugwa, ni mkazi wa kijiji cha Kirungu. Cha kwanza kabisa mimi nimshukuru Mungu kwa hatua hii ambayo nimeipata. Nimepata elimu kubwa kabisa ambayo nilikuwa sijawahi kuipata katika maisha yangu. Elimu ambayo nimeipata ni namna ya kuandaa shamba. Kwa hiyo katika vitu ambavyo nimejifunza, kitu cha kwanza kabisa nimejifunza kuwa lazima niende kuomba kibali kwa kamati ya maliasili na ardhi nikiwa na watu watano. Baada ya hapo naandaa pia majirani ambao ni majirani karibu na shamba langu. Wale watu watano ndio nitakaoshirikiana nao wakati wa kuandaa shamba. Nimejifunza utengenezaji wa barabara, barabara ambazo zinanisaidia wakati nimechoma moto ziweze kuzuia moto usiende kwa mashamba ya jirani. Lakini pia nimejifunza namna ya kupima upepo, kwamba uelekeo wa upepo. Nimejifunza elimu hiyo ili niweze kuwasha moto nikiwa nimejua upepo unaelekea wapi. Cha kwanza kabisa, kulingana na elimu ambayo nimeipata, nitaenda kuwaelimisha wananchi wenzangu namna ya kuandaa shamba na hatua ambazo zinatakiwa nizifanye wakati wa kuandaa shamba.
Mimi kwa majina naitwa Yusufu Saidi Keregwa, ndio mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kirungu, wilaya ya Buhigwe. Na tuna zoezi moja ambalo leo tunalo la kufanya utafiti wa uchomaji moto na wataalamu wa TFS, ambao mpaka sasa hivi tumechukua somo zuri ambalo tumejifunza la uchomaji moto na uzimaji moto. Mpaka sasa hivi ile zoezi tumelifanya.
Ni kipi hasa umejifunza? Ni kipi hasa umekiona ambacho ni cha tofauti ambacho kuwahi kukiona hapo awali?
Ambacho nimejifunza na ni tofauti ambacho sijawahi kukiona hapo awali. Kwanza moja, kimesababishia kuona kwamba tayari imekuwa ni changamoto nzuri kwangu pia na kwa wananchi ninaoongoza, ambao tayari nimepata kupata elimu nzuri ambayo inaweza kunisaidia hata kutunza mazingira yangu na wananchi ninaoongoza pia.
Rai yako ni ipi hasa kwa wananchi unaowaongoza kutoka sasa kwa somo hili ambalo umeweza kulipata katika mazingira haya?
Kwa masomo langu ambalo nimekuja kulipata mpaka sasa, nina yakini ya kwamba sasa na mpango wa kwenda kuelimisha jamii kama ninaoongoza au kama wananzengo au wananchi wangu, ili na wao waendelee kupata zoezi hili na kutunza mazingira.
Kwa majina mimi naitwa askari mhifadhi daraja la pili Yesaya Ahmed Maghimbi kutoka shamba la miti Buhigwe Makere, na mimi ni mkuu wa renji ya Buhigwe. Lengo kubwa la sisi kukutana hapa siku ya leo ni kutoa elimu kwa wanakijiji, lakini pamoja na baadhi ya staff watumishi wa ofisi ya shamba la miti Buhigwe Makere kuhusiana na changamoto tunayokutana nayo ya moto hasa kipindi hichi cha kiangazi. Lengo kubwa ni kutoa uelewa kwa wanakijiji ni namna ya kutayarisha mashamba yao. Kwa hiyo tumekuwa tukiwaelekeza namna nzuri ya kutayarisha mashamba ambayo huku taratibu mzima ni mara nyingi wanatumia moto. Kwa hiyo tumeelekeza namna nzuri ya kutumia moto kuanzisha mashamba yao, na kwa watumishi tumeelekezana namna ya kutambua moto ulipo kwa kutumia satellite. Ukiwa ofisini unaweza kutambua moto ulipo, lakini pia kama management ya shamba tumetumia jitihada za ziada za kuajiri askari wa mgambo, askari wetu wa mgambo kwenye mashamba yetu kuzunguka.
Moja kati ya changamoto ambazo umewahi kukutana nazo kama askari hasa kwa wananchi ni ipi ambayo unaona inakukabili zaidi kama askari?
Ni changamoto kwetu kubwa kwa wananchi kukubali kuachia kipande cha eneo ya ardhi yao ulisafishe liwe kama kinga moto, au wakati wa wao kuandaa yale mashamba ule utaratibu wa kutoa taarifa kwetu kwamba bwana, mimi siku fulani nitaandaa shamba, nyinyi kwa hiyo kama shamba muwe standby ili lolote likitokea muweze kunipa msaada.
Ni jinsi gani ambavyo umeweza kuwaelekeza au kuwaonyesha hasa hawa uliowafundisha kwa siku ya leo, kwa sababu sio wote ambao wana hizi smartphone. Sasa ni namna gani ambavyo wanaweza wakapima upepo ili kuweza kienyeji, ili kuweza kujua upepo wapi waanzie kuchoma moto na kuendelea na shughuli zima ya uchomaji wa moto?
Tumewafundisha namna ya kuwasha moto kwa kuangalia kwa kutumia ule utaratibu wa kiasili loko, njia za kirahisi za kitamaduni, kwa kuweka kidole na kukinyanyua juu kikiwa na mate, then upande ambao moto kidole kitaanza kukauka, maana yake ndiko moto upepo unapotokea. Kwa ule upande ambao atakinyosha juu ataona mate yamechelewa kukauka, maana yake ndio upepo unakoelekea. Kwa hiyo namna nzuri ili moto usilete madhara, nenda kawashe moto eneo ambalo upepo unaelekea, ili moto huo unakuja taratibu kuliko kuwasha sehemu ambako moto upepo unaelekea. Huo upepo utakuwa ni wa kasi sana. Lakini pia tumewaelekeza namna ya kutayarisha hizo njia za kinga moto na namna nzuri ya kufanya kwenye kama moto umekuwa mkubwa, ile kutengeneza backfire moto, yani uelekeo wa moto umemzidi, aende akaanzishe moto mwingine ili kuzuia huu moto mwingine usiweze kuleta madhara.
Kwa jina naitwa Kekilia Kabalimu, mtaalamu wa kufuatilia moto wa msituni kwa njia ya satellite na kufundisha jinsi ya kupambana na moto na kujikinga na moto wa msituni. Nimekuja huku Kigoma, wilaya ya Buhigwe, kwenye shamba letu ambalo liko limepakana na vijiji viwili cha Kirungu na Mzeze, kufundisha wananchi ni jinsi gani watumie moto salama ili kuepusha uharibifu wa mazingira na kuharibu mazingira vile vile na kuchoma mashamba na misitu na kuchoma maeneo yasiyopangwa. Kwa leo nimetoa mafunzo kwa wananchi wa vijiji viwili cha Mzeze na Kirungu na watumishi wa TFS. Tumeweza kufuata hatua zifuatazo. Hatua ya kwanza, tumeomba kibali kwa mwenyekiti wa kijiji wa maliasili na ardhi wa kijiji cha Mzeze. Baada ya hapo, tumekuja kwenye wananchi, tulishawaambia waandae mavazi ya cotton. Vile vile tumeangalia tahadhari ya mapema, fire danger index inaturuhusu kuchoma moto au la. Baada ya hapo tumetengeneza fire break, kinga moto, barabara ya kukinga moto kulingana na urefu wa nyasi. Tumetengeneza barabara ya mita 3 kwa sababu nyasi zetu zilikuwa mita 1.5. Tumetengeneza barabara ya mita 3 kuzunguka eneo letu. Tumepima upepo kwa sababu tunapima upepo kwa sababu kinachochangia upepo, moto uende haraka ni upepo, ni joto na fukuto. Tumepima uelekeo wa upepo, kuona uelekeo wa upepo, tumechoma moto kuelekea upepo unakokwenda. Moto umeenda umekutana na upepo, umeenda taratibu mpaka umezimika salama kama unavyoona ndugu mtangazaji.
Rai yako ni ipi hasa kwa jamii inayotuzunguka hasa katika nchi yetu ya Tanzania juu ya swala hili?
Naomba kila mtu aliyejifunza utaratibu huu aenda upeleke kwa mtu mwingine, upeleke kwa jirani yake, kwa mtoto wake, ili kusudi elimu hii iweze kusambaa, tuepukane na vitendo vya uchomaji moto holela.
Asante.